Zangu, kama nilivyotangulia kusema, ni kikao muhimu, ni kikao cha kuja kujenga, lakini ikiwezekana turudishe ile hali ya mapenzi baina yetu kama Waislamu. Waislamu tumekuwa ni watu tuko mbalimbali, na Mtume amefafanua akisema, utaona nyoyo zao ziko karibu, lakini kumbe ziko mbali sana. Mtu mwingine mgonjwa ambaye ana ndugu, lakini ndugu ameshakimbia kutokana na uchovu wa magharama yale, kushindwa ile hali yake. Ana ndugu lakini ndugu hana taarifa, yuko huko, kishaenda kituo cha polisi kutafuta, kishaenda kila mahali, kisha ripoti, basi kawake anasubiri. Ana ndugu lakini ndugu hana uwezo. Hayo ni majukumu ambayo sisi tunatakiwa tuyachukue. Nipende tu kuambia kwamba kazi hii wala tusiogope, ni kazi nyepesi sana, kwani kufanya huduma za kijamii, hili ndilo umbile Mola wetu alilotuumbia. Takbir! Na ndio maana utakutana Waswahili, licha Waswahili au Waingereza, acha Waingereza, jamii yote na kitu kimoja wanakiita ubinadamu. Jamani, kipo hakipo hicho? Yule bwana ana ubinadamu sana. Sisi tunafahamiana eh? Yaani mtu anafika kusema yule ana ubinadamu, yaani anakurudisha kwenye ile asili yako, ndio ubinadamu wenyewe. Jamani, sisi tunaelewana eh? Yule ana ubinadamu sana. Sasa kama Waislamu tunatakiwa turudi kwenye ubinadamu. Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Na sio la mruhusu kurudi kwenye ule ubinadamu, sio mchezo pia, mlione hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, anayekwenda kumwangalia mgonjwa anamwangalia nani jamani? Anayekwenda kumwangalia mgonjwa anamwangalia nani? Jamani, tujibu basi. Anayekwenda kumwangalia mgonjwa anamwangalia nani? Allah. Yaani wewe kitendo cha kwenda kumwangalia mgonjwa unamwangalia nani? Allahu Akbar. Hebu angalia kauli hiyo, kubwa sio kubwa? Sasa swali langu kwenu, unaweza kumwangalia Allah kama Allah hakutaki? Mfano, umepewa appointment na Samia Suluhu Hassan, si ndio rais wa Tanzania? Karibu, ukaenda kumwangalia, anafungulia mlango unaingia. Lakini unaweza ukajipeleka tu pale, bwana, mimi nataka kumwona Samia Suluhu Hassan, utakubaliwa? Lakini maajabu sasa, Mwenyezi Mungu ametoa mlango wake wa kumuona ni kupita kwa ule mgonjwa. Hebu angalia faida hizo. Lakini nimeongea katika msikiti mbalimbali iliyopita kwamba kila pia hatua moja malaika 70,000 wanakutakia maghfira. Hivi unataka nini wewe? Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba hii ni kazi nyepesi sana, lakini pia vile vile inaweza ikawa nzito sana kama Mungu hakutaki. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu atukubali na sisi tuiweze kazi hii. Huwezi kufanya kazi kama Mungu hakutaki, huwezi, atakutema tu. Kwa sisi kikubwa kwetu tumuombe Mungu tuwe tunaifanya kazi hii kwa ustadi na kwa kutafuta radhi zake, wala tusiwe ni watu ambao wa kujiweka kipaumbele kwamba sisi tumemudu, tunaweza, angalia wale tunawasaidia bana, wale tunawapa chakula Ramadhani, wale tunawapa chakula siku ya Idi, yule mgonjwa tumemsaidia pia. Hapana. Sheikh mmoja alikuwa anatoa mawaidha alinifurahisha sana, akasema mama, basi wakabaki na msisitizo, mashallah, jamaa yule mcha. Basi na wale walioingia akaambia sio swala tu la kufa.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.